Wanakosa huo uvumilivu na kupambana, tofauti sana na kina Haruna, kina Meddie Kagere. Those were very good players.
Kama unavyomuona.
Mimi tena?
Kocha, habari yako bwana?
Poa poa sana.
Uko vizuri?
Uko vizuri sana mara.
Bwana, tumekuja kupiga story na wewe hapa.
Mambo vipi?
Hebu tuambie, ni kocha wa Dodoma Jiji tangu pre-season mpaka sasa ambako mko na alama almost 32. Si haba kunako msimamo wa ligi. Kwanza, unaridhishwa na malengo ambayo uliyajenga mwenyewe ukiwa kama mchonga njia kwenye ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji?
Ya ndiyo, kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu na pia tunashukuru kila mtu ambaye anaisaidia timu, viongozi, wachezaji, mashabiki, waandishi wa habari na sisi benchi la ufundi of course ya ni watu wengi ambao wanaleta timu ifanye vizuri. So kwa hiyo kwa kiufupi niseme kwamba tunafurahia matokeo tunayo kwa mpaka siku ya leo.
Kocha, unaingia kwenye records za kuvifunga vilabu A kwa maana ya vilabu vya Kariakoo ukiwa ndani ya technical bench ya Dodoma Jiji. Kwani mchezo ulioisha dhidi ya Young Africa baada ya ushindi kama technical bench, hali ilikuwa?
No, ilikuwa nzuri of course. Mwanzo kabisa ilikuwa ni historia kwa club of course, pia kwetu kama coaches wa Dodoma Jiji of course, sio rahisi kuweza kuifunga timu bora kama Yanga au kupata draw na timu kama Simba, so inakuwa ni kitu kizuri sana wewe kama kocha kwenye nchi mpya kwako. So kwangu nasema ni furaha kubwa sana, lakini pia ni good experience but ukiendana na records ningesema kwamba labda derbies au big games sio mara ya kwanza, kwa sababu hata kwetu Rwanda ya tumeshafanya vizuri kwenye timu ambazo tulizo fanikiwa kuzifundisha kujaribu kupata matokeo mazuri kwenye timu kubwa. So yeah, it's a good thing for me and technical bench and of course the whole team and na watu wa Dodoma of course. Yeah.
Umeona utulishe yai kidogo Wagogo, si kitu kibaya. Wanasema ni miongoni mwa makocha ambao wako na profile kubwa sana ya ufundishaji wa mpira. Umewahi kuzungumza na kocha Josia, amewahi kudeclare hilo swala. Hebu tupitishe kidogo kama hutojali.
Kwenye profile au yeah, of course nilikuwa nianzia of course Rwanda kwenye under 17 tukacheza Africa Cup of Nations tukatoka tukafika finali, tuka qualify kwenda kombe la dunia under 17 Mexico mwaka 2011, Mexico, and then after that kaingia kwenye vilabu tofauti Rwanda, Isonga, Bugesera, APR, Police FC, lakini pia muda mwingi kwa timu ya taifa nilianza kama kocha msaidizi, lakini mwisho nikaja kuwa head coach, so niliweza kufanikiwa sana, niliongoza timu kuqualify kwenye michuano ya CHAN Cameroon 2021, pia tukaqualify kutoka kwenye group stages. So yeah, nadhani kwa ufupi I'm happy where I am today and of course ni kuwashukuru watu wengi ambao wametusaidia sana sana wachezaji na viongozi mbalimbali.
Taifa lako la Rwanda ni miongoni mwa mataifa ambayo yanazalisha makocha wazuri sana ambao wana compete sana Afrika na nje. Tatizo ni nini kwenu? Vilabu vyenu vimekuwa vifanyi vizuri, na hapo tuizungumzie pia APR.
Yeah, of course ni vitu vingi of course to compete kwenye level ya continental natakiwa kuwa na wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa sana. Of course ndio maana unaona Yanga, hata Azam, Simba, Singida, of course they are doing well because the profile of the players is very good and compared to ours, most of the players who come to play for these big clubs wanakuwa na profiles ambazo haziwezi kuwasaidia kufika mbali kwa mashindano ya Afrika. So that's one of the challenges that timu zetu zinakuwa nazo kwa sababu scouting system, quality of the players and sometimes also the profile of the coaches haiziwezeshi timu kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika, but it's a competitive league. Kuna wachezaji wengi wametoka Rwanda wakaenda nchi mbalimbali, kuna wachezaji wamecheza hapa Tanzania.
Kuna coaches wametoka Rwanda wakaja kufundisha Tanzania and they've been successful. So yeah, it's also a good league, but when it comes to continental football, of course the quality of the players now matters most. Yeah.
Tumeona mara kadhaa wachezaji pia kutoka kwenu wamekuwa wakija Tanzania na wafanya vizuri. Kwa namna ambavyo una experience na ligi ya NBC, kuna namna ambavyo viwango vya ligi na mahitaji ya ligi vimeondoka sasa kwenye level ya wachezaji wa Rwanda, kwa sababu wote tunajua kuna wachezaji ambao waliwahi kufanya vizuri, mtu kama Meddie Kagere, Haruna Hakizimana na Niyonzima. Kipi kinawapa shida sasa hivi hatuoni wachezaji wa Rwanda kuja kwenye ligi ya NBC?
I think sijui nisemeje, but those players who managed to make it to Tanzania were hard workers. They are very hardworking players. They had a lot of patience compared to wachezaji wengi wa siku hizi hawana hiyo patience ya kuvumilia. So wakienda nchi mbalimbali, of course competition, when it comes to competition, lifestyle as well, yani wanakosa huo uvumilivu na kupambana, tofauti sana na kina Haruna, kina Meddie Kagere. Those were very good players who really represented us well, but the rest of the players wameshindwa kwa sababu their patience iko chini sana, so they prefer to play home than go and play football nje ya Rwanda. Yeah.
Hapo hapo kwa wachezaji pia wa kizawa ambao wako Tanzania, ni nini ambacho unakiona kwao, wanakosa nini?
Yeah, of course I've not seen much. Sijui nitasema mengi kwa sababu sijafanya hiyo analysis vizuri, lakini wachezaji wa Kitanzania ni wachezaji wazuri sana na wakipambana zaidi wanaweza pia wakacheza nchi nyingi Afrika au hata Ulaya kwa sababu wana quality, they have the physicality, they have the qualities to play anywhere. Tactically ni wazuri, technically ni wazuri, pia physicality they have, and that's what a complete player needs. Ya, ukiwa na physicality, ukiwa na technical, ukiwa na uko tactically vizuri, then you can play anywhere. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya coaches wamekuwa wakisema kwamba most of Tanzanian players hawako na basic. Hiyo ni changamoto pia ambayo inatusababisha tunakosa materials za kwenda kushiriki kwenye AFCON na vitu kama hivyo. Do you think kuna ukweli wote?
Yeah, to some extent inawezekana kwa sababu huwezi kupata quality coaches kuwafundisha wachezaji wengi sana kuanzia chini. Hii inaweza kuwa sababu moja, lakini it cannot affect sana sana performance ya wachezaji wengine. So I think ma coaches wanafanya kazi kubwa hapa Tanzania. Tanzania of course ni nchi kubwa sana. Mi naamini kwamba quality yupo na kweli ni washukuru wa makocha wa Tanzania na of course na the Football Federation kwa sababu wanajitahidi sana kupambania mpira wa Tanzania and I think the quality is there. Mimi sikubaliani na wao wanasema kwamba ni sababu ya basics. Of course basics can take some percentage, but it's not the real issue now. Yeah.
Kocha, tumalize na Dodoma Jiji, mko nafasi ya 7 baada ya kumchapa mtu umepanda juu kidogo, na aliyeko nafasi ya 4 tofauti yake ni alama 6 tu, kama sijakosea. Mnajiona mkimaliza kwenye nafasi ya ngapi msimu huu kutokana na current performance yenu kuonekana imepanda sana?
Yeah, inaomba tu consistency, inaomba consistency ya of course ya kupata ushindi. Inawezekana tukiendelea kufanya vizuri, tukiendelea of course kuweka miguu chini, tusisikie kwamba tumefunga Yanga alafu tusikie kwamba yani tuko timu bora. Of course we need to keep our feet down and then also try to compete again in the rest of the games. Nafasi ya tano inawezekana kabisa tukiendelea na hiyo consistency.